Kuanzia sasa nyinyi sio watu huru tena ambao mnaweza mkakaa na kujiamulia mambo yenu. Chochote mtakachotaka kufanya mnalazimika kufanya kulingana na miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Yako mengine hayana athari, mnaweza mkayafanya, lakini yale ambayo yanahusiana na nembo ya Simba Sports Club basi mnawajibika kwa namna moja ama nyingine kufuata yale ambayo yanapaswa kufuatwa na taasisi yetu ya Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba viongozi wa tawi la VIPA mnawajibika moja kwa moja kufuata miongozo ya Simba. Wanachama wa VIPA mnawajibika vile vile kuilinda, kuitetea na kuipigania chapa ya Simba Sports Club. Hatutegemei kuona kiongozi au mwanachama wa VIPA ndio anakuwa mstari wa mbele kwenye vyombo vya habari kuanza kukosoa uongozi. Hivi sasa ninyi ni familia, hivi sasa nyinyi ni sehemu ya viongozi wa Simba Sports Club, hivyo mnawajibika kuilinda Simba. Sio baada ya hapa tena tunakuja kuona mwenyekiti wa VIPA, sio mwanachama wa VIPA amesema 1 2 3 kuhusiana na kiongozi, amesema 1 2 3 kuhusiana na Simba. Tunachotegemea kutoka kwenu nyinyi ni kuilinda hadhi ya Simba, ni kuilinda brand ya Simba, ni kuitetea kwa namna yeyote ile. Hata kama kuna mambo yanakukera wewe, ukishakuwa mwanachama rasmi na shabiki rasmi wa Simba, iko namna ya kufikisha maoni yako na sio kuanza kuropoka hovyo kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kwa lengo la kutafuta sifa na umaarufu. Kama unakerwa na mambo ya kiuendeshaji ya klabu ya Simba, ziko namna za shabiki rasmi anatakiwa kuzifuata kwa ajili ya kufikisha maoni yake. Kwa hilo tungependa kusisitiza, kwa sababu hivi sasa wazungumzaji wamekuwa wengi, wakosoaji wamekuwa wengi, kiasi ya kwamba wanaleta vurugu kwenye klabu yetu.